Je, ni athari gani au hatari gani za kiusalama zinazoweza kutokea kutokana na matumizi ya WiFi isiyo na neno la siri?
Okay, kuna madhara makubwa ambayo yanaweza yakatokea, ikiwemo udukuzi wa taarifa. Kwanza kuna uwezekano wa taarifa, mdukuzi anaweza kuingilia, kufanya data sniffing na kuiba taarifa kama password na taarifa za kadi ya benki au taarifa nyingine za siri. Pia anaweza kupandikiza kupitia hii WiFi ambayo WiFi ya public ambayo haijawa secure, anaweza akapandikiza malware program kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako. Kwa anaweza akakuingizia virusi, trojan au spyware, kwa akawa ana spy data.
Okay.
Na yeah, hizo ni sababu kubwa mbili. Na identity theft pia anaweza akaiba uhusika wako. Unaona, akaiba yeye
Anaibaje uhusika?
akiweza kupata taarifa zako binafsi, yeye anaweza akaenda akajitambulisha kama wewe mtandaoni na kufanya uhalifu.
Okay.
Hiyo yeah, ndio.
Kwa hivyo ni muhimu zaidi kwa mtu kuweka nywila kwenye WiFi ya kwake.
No, yani sasa ni kwamba wewe unakuwa unaenda unatumia WiFi, kwa hiyo ina maana yeye ndo ana uwezo wa kuchukua hizi taarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kutojaza taarifa zako binafsi kwenye WiFi za watu,
Okay.
especially hizi public. Ndio.
Sasa matumizi ya WiFi ya bure katika maeneo ya umma yanaweza kuathiri vipi kiusalama wa taarifa binafsi?
Okay, WiFi ya bure katika maeneo ya umma inaweza kusababisha watu wakafuatilia taarifa zako mtandaoni. Mtu mwingine anaweza kutumia mtandao huu na anaweza kufuatilia unachokitembelea. Hiyo ya kwanza. Pia ya pili ni anaweza akafanya wizi wa data. Unaona? Kama taarifa kama majina, barua pepe na nywila zinaweza kunaswa. Ya tatu, anaweza kukufikisha kwenye tovuti bandia au phishing sites naita. So unaweza ukafika pale alafu akasababisha ujaze taarifa, kwa mfano uweke email na password kwenye hii taarifa bandia ambayo yeye unakuwa ameitengeneza, alafu kwa nyuma akachukua hizi data zako na kwenda kuzitumia sehemu nyingine ku access email zako au taarifa zako binafsi. Hizo ni sababu tatu.
Sawa, mimi nina swali kwako kabla hatujahitimisha hapa. Sasa kumekuwa na wimbi kubwa hasa la watu kuweza kudukuliwa taarifa zao, na ilitoka taarifa kwamba watu wawe makini, hasa wabadilishe, wasiweke password ile ile katika labda sehemu mbali kama miamala, kama email zao. Sasa je, unadhani labda ni vitu gani mtu anapaswa kuvifanya ama kuvifuata ili kuweza kulinda taarifa yake kupitia free wifi? Kwa sababu unaona kuna makampuni ambayo tunakuwa tunafanya kazi na watu wanapewa free wifi wakiwa kwenye makampuni hayo. Nini labda unadhani kifanyike?
Ya kwanza ni kutumia VPN.
Mhm.
Hii husababisha urahisisha kuficha na kulinda mawasiliano yako kwa VPN.
Okay. Mm.
Hiyo ya kwanza. Pia epuka kuingia kwenye akaunti nyeti, kwa mfano benki au barua pepe unapotumia WiFi ya umma.
Mm.
Pia tumia tovuti ambazo zilizo salama. Kwa mfano ukikuta tovuti ina HTTPS, hiyo ni salama, ila ukikuta HTTP tu, hiyo sio salama. Pia tumia antivirus especially kwenye kompyuta na firewall.
Mm.
Alafu usipendelee kutumia WiFi za umma, hiyo ni kitu kikubwa sana.
Mm.
Pia unatakiwa kwa kadri unavyoweza wewe uweze tu kuavoid kutumia WiFi ya umma. Ya, hizo ni sababu kuu.
Morning Bantu.